Simu, nikaambiwa nikuje nimuone bibi yake alikuwa ameasha moto kwa nyumba. So wakati tulikuja tukajaribu kuangalia nini chanzo ya moto, hatukujua, lakini nyumba ikawa imeshika moto kabisa na wakaungua wakiwa ndani. Bado hatujajua sababu kamili yenye ilifanya ifike hiyo kiwango ya nyumba kuchomeka. Kama kuna mtu angeweza kutuambia ukweli ni yeye mwenyewe, na sasa venye hayuko, tunabaki tu kufanya utafiti tujue sababu kamili yenye ilifanya nyumba ichomeke ni nini. Na aliteketea ndani yeye pamoja na watoto wake wawili, Chris na Wisdom. Hapo maaskari wamedai tu, lakini pia hawa hawana uhakika kamili. Bado pia sisi wenyewe kama familia bado tunajaribu kufanya uchunguzi tujue ilifika kiwango gani ndio haya maneno yote yakatendeka.
We've not properly established the reason, but we are just basing on hearsay. Thank you. It is being allocated to be around conflict, but you see, having lost all of the victims, particularly the mother, it's difficult to conclude facts. So we only hear from those maybe who perceive there might have been a reason. But all this, they surround under social issues that we hope with the guidance and the assistance of maybe the government, such a things can be.
Moto inawaka kwa nyumba ya Tom na mama na watoto wako ndani. So tulikimbia, nikaleta generator hapa, tukapiga maji ili tupoeshe nini hiyo moto. Ndio wakati tulizima hiyo moto ndio tukakuta ya kwamba huyu mama na watoto wawili, ule mwingine mkubwa alikuwa ametoka ndani, akawa nini mama amechomeka kiwango kikubwa na hao watoto wawili, na tukazima hiyo moto, ndipo tukangoja polisi wakakuja wakachukua mwili. Chanzo za moto ama ni kini gani ambaye nani, labda familia yenyewe inaweza jua.
Kweli tulipata boma imeteketezwa na bibi ya mjomba yangu ameungua kiasi kisichotambulika, pamoja na watoto wajukuu wangu wawili wote wameteketeza kiwango cha kuweza kutambulika, mpaka tukafika mahali tukatafuta, kuna mtoto mmoja ambayo ilikuwa kwa uwezo wa Mungu alipata kuponyoka na akatoka katika hiyo kifo. Kwa hivyo huyo mtoto tumempeleka kwa daktari, alikuwa ameshapata pumzi ya moshi nyingi sana, na yule mtoto saizi ametibiwa, yule ako kwa.
Kwamba msichana wangu amejifungia ndani ya nyumba na amewasha moto. Nilikuwa na wakati mgumu, nilihangaika mahali nilikuwa. Niling'ang'ana, nilipiga masimu, nikisikia manduru. Naanguka naamka. Maana msichana huyu ni msichana nilimpenda, ni msichana mpole. Hatujawahi gombana na huyu msichana tangu alikuja kwa kijana yangu. Tunapendana kama mama na mtoto. Sijaelewa kilichomfanya msichana huyu afanye kitendo kama hiki kwa sababu hata kuamkia jana nilipata ameniwish Happy New Year. Tena akaniandikia tu vizuri Happy New Year mama. Nikamjibu. Sikujua kwamba alikuwa ananiaga. Angenipigia simu aniambie kama kuna jambo lolote nzito. Labda tungerekebisha. Maana mimi nilikuwa nimepanga kurudi leo. Na sasa imeenda tu hivyo. Nina huzuni, nina uchungu. Maneno ambayo nimekuwa nikiona kwa TV leo ni mimi. Sijui nitaanzia wapi.
Area yetu ya Lugari, village inaitangwa Lugari B, kulikuwa na mama walikuwa wamezozana na bwana yake mchana kuhusu, tunasikia kama alikuwa na rafiki wake mwingine wa kike, so hiyo bibi yake ni kama aliwafuata mpaka huko, kaenda akawapata na hiyo mwanamke akiwa bwana yake akiwa na sister wake na hiyo mwanamke rafiki yake. So huyu bibi yake akakuwa ako na hasira, wakazozana hapo, Lakini baadaye hiyo issues zao wakasort out na wakarudi nyumbani. Bwana akaelekea kwa maduka akaenda kuendelea na sherehe. Kumbe bibi pengine alikasirika kwa njia moja ama ingine, akajitayarisha kwa kitendo ile ilifanyika. Jioni mwendo wa saa 2 sasa akafungia watoto wako na walikuwa na watoto watatu, akafungia wao kwa nyumba na kuwasha na moto. Tunafikiri ripoti ile tulipata ni kama alikuwa ametafuta petro ndio alitumia kwa kuwakisha hiyo nyumba, ambaye sasa majirani sasa, iko kijana mmoja aliruka wakati moto ilishika, alirukia kwa dirisha, lakini hao wengine moja mwaka 1 na nusu, mwaka 5 na mama mwenyewe ambaye ako na hiyo miaka ya 29 years, wote waliangamia hapo ndani kwa moto. Majirani kukuja kwenda kuzima hiyo ilikuwa ngumu sana. Moto ilikuwa mingi na haikuwezekana. Walikuja kwa wingi, maji wakalete, lakini moto ulikuwa umesambaa kwa nyumba. Ingawa pande moja ilizimika, lakini kwa bedroom mahali walikuwa wamejifungia ilikuwa ngumu. Mwishowe sasa wananchi walibomoa pamoja na polisi OCS ya Lugari walifika immediately wakati moto inaendelea, wakang'ang'ana. Na mimi pia nilienda mpaka hapo saa hiyo hiyo hiyo, tukakuta sasa ikiwa moto imepoa, tukatoa miili tukapeleka Webuye huko mochari. Alafu sasa tunaendelea na huyu tuone kama nani anaweza kuwa amesababisha, inaweza kuwa bwana yake alihusika kwa njia moja ingine ama ni nani. Tulianza naye mwaka na tunasema ni pole, tumeanza kwa mkuu mbaya, lakini Mungu atatuongoza na tutaendelea. Ile kitu tunaomba wananchi kama wako na issues ama wako na domestic quarrels ama whatever kind of nature, ni mzuri kushauriana ama kuuliza mawaidha kuliko kuchukua kitu kama hiyo. Naona watoto innocent wameungua hapo ndani kwa bure, ambaye hawangetosha kukufa. Wangetafuta ushauri, waongee na wasuluhishe.